Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trend ndani ya klabu ya soka ya Simba ni kuhusiana na sakata linalomkabili mchezaji wa Kitanzania anayecheza nafasi ya kiungo mkabaji ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi anayefahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude. Ifahamike Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu ameingia katika headlines ama trending kutokana na kusimamishwa kuitumikia klabu ya soka ya Simba na uongozi wa Simba kwa muda usiojulikana, ambapo taarifa rasmi zinasema kwamba mchezaji Jonas Mkude ameweza kusimamishwa kutokana na kuwa mtovu wa nidhamu, yaani ana makosa mawili: kuchelewa kuripoti kambini na kuto kuhudhuria mazoezi ya Simba Sports Club, ambapo ifahamike mara ya mwisho Jonas Gerard kucheza mchezo wa Simba akiwa amevaa uzi wa Simba ni mchezo ule ambao walienda South Africa kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Kaizer Chiefs. Baada ya hapo mchezaji Jonas Gerard Mkude aliweza kurejea nchini Tanzania akiwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, akaweza kupewa mapumziko ya siku moja na siku inayofuatia alitakiwa kuripoti kambini, lakini kwa upande mwingine mchezaji anayefahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude hakuweza kuripoti kambini. Ndiyo maana makosa mawili yanayosema kwamba hakuripoti kambini, bila kusahau hakuhudhuria mazoezi. Kwa upande mwingine, siku ya jana tumeweza kushuhudia ndiyo siku ambayo ilipangwa kukalika kwa kikao ambapo kamati inayoendesha klabu ya soka ya Simba katika masuala ya nidhamu basi waliweza kukaa pamoja na wakili wa mchezaji Jonas Gerard Mkude kuangalia ni nini kifanyike kwa mchezaji huyu na ni hukumu gani ambayo ataipata, kwa sababu ukiangalia Simba imechoshwa na vitendo vya utovu wa nidhamu vya mchezaji huyu ambaye kwa sasa anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga. Kwa upande mwingine ifahamike kamati siku ya jana imeweza kukaa na kujadili, lakini haikufikia mwafaka wa kutoa hukumu kwa sababu kuna maagizo ambayo yameweza kutolewa, ambapo ifahamike Simba Sports Club wameweza kutoa taarifa kwa umma. Ni kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba yaahirisha hukumu ya mchezaji Jonas Gerard Mkude iliyopangwa kusomwa tarehe 7 mwezi wa 6 2021, ambapo baada ya kupokea mashtaka mawili ya utovu wa nidhamu dhidi ya mchezaji Jonas Gerard Mkude yanayohusu kutokuripoti kambini na kutokuhudhuria mazoezi siku ya tarehe 18 mwezi wa 5 2021, kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba iliketi kwa ajili ya kusikiliza mashtaka hayo. Kamati hiyo ilipata fursa ya kusikiliza ushahidi wa pande wa klabu ya Simba ukiongozwa na wakili Michael Mhina na ushahidi wa pande ya mchezaji Jonas Mkude ukiongozwa na wakili Tumaini Mfinanga. Baada ya tathmini ya kina, kamati imebaini kwamba makosa yanayomkabili mchezaji Jonas Gerard Mkude ni makosa ambayo yamekuwa yakijirudia mara kwa mara. Kamati katika matukio yote ya awali mchezaji Jonas Gerard Mkude amekuwa akitiwa hatiani pamoja na kupewa adhabu mbalimbali. Kwa kuzingatia mazingira yanayohusiana na mshauri wa wachezaji Jonas Mkude, kamati imeona kabla ya kutoa hukumu dhidi ya mtuhumiwa ni busara shauri hili lishughulikiwe kwa namna tofauti ili kuhakikisha kwamba ufanisi unapatikana. Kutokana na sababu zilizotajwa hapo juu, kamati imeona ni busara kuahirisha hukumu dhidi ya mchezaji Jonas Gerard Mkude ili kupisha hatua za kitabibu. Kamati imeagiza management ya klabu ya Simba mchezaji Jonas Gerard Mkude afanyiwe vipimo vya afya katika hospitali ya taifa Muhimbili. Baada ya kufanyiwa vipimo na kupata taarifa ya kitibabu, kamati itakaa na kupitia taarifa hiyo na kutoa uamuzi wa mwisho. Imetolewa na Suleimani Kova, mwenyekiti wa kamati ya nidhamu, tarehe 7 mwezi wa 6 2021. Kwa hiyo kwa sasa hukumu ya Jonas Gerard Mkude itatolewa mpaka pale atakapofanyiwa matibabu kwenda kupima akili na vitu vingine kuhusiana na Jonas Gerard Mkude baada ya kuonekana kwamba ana makosa ya kujirudia rudia. Mpaka sasa Jonas Gerard Mkude ameweza kuikosa michezo minne ya Simba Sports Club, ambapo mchezo wa kwanza aliukosa dhidi ya Kaizer Chiefs wa marudiano, ambapo Simba alibuka na ushindi wa bao 3-0. Mchezo wa pili ambao Jonas Gerard Mkude aliweza kukosa ni mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji hatua ya robo fainali ya kombe la Azam Federation Cup, na Simba aliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. Ameweza kukosa mchezo wa Simba dhidi ya Namungo ukiwa ni mchezo wa Vodacom Premier League, na mchezo wa mwisho wa nne ambao ameweza kukosa mpaka saba sasa ni mchezo wa Simba dhidi ya Ruvu Shooting. Kwa hiyo kwa upande mwingine Mkude mpaka sasa amekosa michezo miwili. Kwa hiyo hiyo ndiyo taarifa ambayo imeweza kutolewa ndani ya uongozi wa Simba Sports Club. Hukumu itatolewa mpaka mchezaji Mkude afanyiwe matibabu. Kwa hiyo dondosha maoni yako kwa kile ambacho Simba wameweza kukitoa, unakiunga mkono kwa asilimia ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.